Siku chache zilizopita, msanii wa kizazi kipya nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla, na ni moja kati ya wasanii wanaoitangaza vema zaidi Tanzania kimataifa, nikimaanisha Diamond Platnumz, alionekana maeneo tofauti tofauti akifurahi, lakini pia akifurahia uwepo wa mtoto wake. Tulimuona akienda katika 40 ya mtoto wa Haji Sunday Manara ambaye amepatikana hivi karibuni. Alienda akiwa na Naseeb Junior. Kwa nini kwanza huyu anaitwa Naseeb Junior? Nitakufahamisha hapo baadaye. Lakini alikuja Tanzania kufanya nini? Pia nitakujulisha baadaye. Kwa nini ilifanywa siri kwamba mama yake naye alikuwepo nyumbani kwa Diamond Platnumz na nyumbani kwa mama Dangote? Kuna siri gani ambayo inaendelea? Ni kitu gani kilichopo? Je, penzi limefufuka au kuna kitu kingine kinachoendelea? Twende sambamba nikiamini hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, hujakosea. Utapata updates, lakini pia matukio tofauti tofauti na kujulishwa taarifa mbalimbali zinazo trend katika mitandao ya kijamii, lakini pia zile habari za mastaa wako zote utazijua hapa. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, hujachelewa bado, nafasi iko wazi, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, gusa alama ya kengele itakayokujia, kisha twende sambamba moja kwa moja kwa kutufuata katika mitandao ya kijamii yote tukipatikana kwa jina la Hatua TV. Diamond Platnumz, baba Naseeb Junior, mtoto aliyepata na Tanasha Donna, msanii, mwanamitindo, mwana mitandao na influencer mkubwa kutoka nchini Kenya. Diamond Platnumz alimuita mwanaye Naseeb Junior kwa sababu kwanza siku na tarehe ambayo, I mean tarehe ambayo mtoto alizaliwa ni sawa na tarehe ya kuzaliwa kwa Diamond na Platnumz Naseeb Abdul, na ndiyo maana yule pia wanamuita Naseeb Junior. Lakini bahati iliyoje, hata siku ya kuzaliwa kwa Tanasha Donna ambaye ndiye mama wa Naseeb Junior ni sawa na tarehe ya kuzaliwa kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ndiye aliyemzaa Naseeb Senior. What a coincidence! Yaani umekutana na mwanamke ambaye amekuzalia mtoto mwenye tarehe sawa na uliozaliwa wewe baba yake, lakini hata mama wa mtoto huyo ana tarehe sawa na ya kuzaliwa na mama yako mzazi. Bonge moja la coincidence. Lakini siku za hivi karibuni tulimuona Diamond Platnumz akiendelea kula bata, lakini tulimuona pia Naseeb Junior maeneo tofauti tofauti yakijivinjari. Lakini kumbe kulikuwa na siri nzito sana nyuma ya picha na videos kibao tulizokuwa tukiziona. Mama Dangote alimposti mara nyingi sana wakiwa nyumbani, wakifanya michezo, akifurahi na kina Taraji mtoto wa Esma Platnumz, jambo ambalo linaonyesha kabisa familia iliungana. Ni siku chache kabisa tumemwona Zari naye akitembelea familia hiyo na watoto wake. Ni wazi kwamba Diamond Platnumz yupo very responsible kwa watoto hawa, na ndio maana hakuna shida kwenye co-parenting. Sasa kuna jipya lililozuka juu ya ujio wa Naseeb. Kumbe hakuwa peke yake, alikuja na mama yake mzazi ambaye ni Tanasha Donna. Kama nilivyokujulisha wazi kwamba huyu ni msanii kutoka Kenya, lakini pia ni influencer wa makampuni tofauti tofauti, balozi wa makampuni tofauti tofauti, amekuwa akifanya nayo kazi, na ni moja kati ya mabinti wenye akili kubwa sana. Kwa Kenya wengi wanawasifia hivyo. Lakini kumbe na yeye alikuwa Tanzania na alionekana nyumbani kwa Naseeb pamoja na nyumbani kwa mama Dangote. Kuna nini kilikuwa kinaendelea? Je, kulikuwa na mazungumzo zaidi ya familia? Na tukumbuke juzi kati hapa kulikuwa na neno Diamond Platnumz alisema ijulikane rasmi kwamba yeye na Zuchu ni mtu na dada yake. Ni mtu na kaka yake, mtu na dada yake, kwamba there is nothing going on between them. Ingawa kuna baadhi ya pictures na videos zina notice kwamba hawa watu wana date. Sasa je, Tanasha Donna alikuja kwa ajili ya mazungumzo ya kifamilia? Kwenye peji nyingi za umbea na udaku, wao wanathibitisha kwamba Tanasha Donna saizi wana maelewano mazuri na Diamond Platnumz na kuna uwezekano kuna lolote linaloendelea kati yao, kwa sababu mpaka sasa Tanasha hajatambulisha wala hajamtangaza mtu wake yeyote yule ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Hivyo ni wazi kwamba jimbo la Tanasha Bado liko wazi na huenda ambaye anaenda kulimiliki kwa mara nyingine tena akawa ni Diamond Platnumz. Lakini kuna vitu ambavyo ukipita kwenye Insta story ya Diamond Platnumz unaweza uka vinotice. Kwanza anasema siku hizi mahusiano ni vema zaidi kuweka private. Tunaficha na tunafanya siri kwa sababu maalum. Je, kuna sababu gani ambayo inawafanya hawa watu waweke hiyo siri? Lakini uwepo wa mtoto huyo wa Diamond Platnumz ambaye kiuhalisia kwenye orodha ya watoto wa Diamond ambaye amefanana naye ni huyu dogo. Of course wanaendana sana each and everything, most of the time wanafanana sana sana na Diamond. Na ndio maana hata moyo wa mama Dangote, moyo wa Diamond Platnumz hupo kwa huyu dogo. Jina lenyewe anaitwa Nasibu vile vile naye Junior. So ni moja kati ya watoto wapendwa sana. Lakini uwepo wake na namna ambavyo ame hang out na mzee, maana tuna kipindi pia mwaka juzi alienda Kenya, pia alishare picha na sisi akicheza na mwanae. Yes, mwaka jana akicheza na mwanae mpaka anaondoka. Unaona ile love kati ya baba na mwana. Ikaibua maswali kwamba vipi kuhusu mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye huyu hawajamuona popote, hawajaona akienda ama akionana na Diamond Platnumz, na maneno mengi yamezungumzwa. Sipendi kuingia huko wala kuweka into details kwa sababu Hamisa alishaweka wazi kwamba hatarajii kusaidiwa kulea mwanae na wala hajawahi kugonga mlango wa mtu awaye yeyote kwenye kuomba msaada. Hivyo ataendelea kulea watoto wake na kusimama nao vema kabisa vile ambavyo yeye anaamini anaweza akawalea. Ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa mara nyingi sana kuhusu Hamisa, lakini yeye ameendelea kuwa imara na kusimama kulea watoto wake. Kwa upande wa Zari the Boss Lady, naye the same alishuka Bongo akaonana na Mama Dangote. Diamond Platnumz akaonana na watoto wake akafurahi nao, na hata akienda Afrika ya Kusini pia huwa anafurahi naye. Baada ya Hamisa kuonekana katika nyumba ya Diamond Platnumz, Zari na yeye akapost akiwa na mpenzi wake ndani ya nyumba ya Diamond Platnumz ambayo iko Afrika Kusini, na alisema itakuwa ni mahususi ama maalum kwa ajili ya watoto wake. Bahati mbaya zaidi, kamera na picha za udaku zimeanza kutuonyesha kumbe huyo jamaa kabla Diamond Platnumz hajaachana na Zari aliwahi kuwa karibu naye, aliwahi kuwa rafiki kabisa, na kuna baadhi ya pictures ambazo waliwahi kuzishare. Sina hakika sana kama alikuwa ni rafiki wa Nasib ama alikuwa ni rafiki wa Zari, kwa sababu kinachozungumzwa ni kwamba ni kuwa makini na friends, kwa sababu kimepinduka. Yule aliyekuwa rafiki wa Diamond Platnumz leo hii tunamuona akiwa na Zari kwenye mahusiano, na yule ambaye huenda alikuwa rafiki wa Zari wakati huo tunamuona akiwa na Zari kwenye mahusiano. Ni kizungumkuti kidogo, ingawa furaha ya Mama Dangote ni kumuona Diamond Platnumz akiwa ameoa. Sasa hatujafahamu, je, ni yupi anaweza kawa anaandaliwa kuwa mke? Huenda Tanasha akawa na nafasi kubwa sana kwa sababu hajatangaza mahusiano yake popote pale. Zari yuko wazi na amethibitisha kwamba yeye na mpenzi wake wanaendelea kufurahia maisha yao na wanaenjoy. Lakini siri iliyofichika nyuma ya Tanasha na Diamond Platnumz kwenye co-parenting yao huenda ikasababisha hiyo taharuki, watu wakahisi wana date. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo. Hatua TV with you everywhere.